Viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta wametoa kauli ya mwisho kwa mwekezaji wa madini ya chuma kumtaka kung'atuka asipotimiza matakwa yao kama walivyokubaliana. Kampuni hiyo ya Samdura Resources Kenya inadaiwa kukosa kulipa shilingi milioni 30 kwa muda wa takriban miaka 3, kiwango alichostahili kulipa kwa faida maendeleo ya jamii. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza zaidi.
Naam, shukran kabisa Fred. Ni kwamba kaunti hii ni miongoni mwa kaunti ambazo ziko na utajiri mkubwa wa madini nchini, na kinaya ni kwamba wakazi wa kaunti hii wako katika uchochole umaskini. Ni swala ambalo limeweza kuleta viongozi tofauti tofauti ya waziri wa madini hapa nchini Salim Mvurya. Kwa mantiki hiyo waliweza kufanya mkutano wa faragha kuweza kujadili ni vipi wakazi wataweza kunufaika na madini kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta. Iliweza kuandaa taarifa kuhusiana na masuala hayo, hebu itazame.
Firimbi ya mwanamgambo ikilia, jua kuna jambo. Viongozi wa Taita Taveta wakiongozwa na mwakilishi mwanamke bungeni Lydia Haika waliwasili katika mkutano wa faragha uliohudhuriwa na waziri wa madini nchini Salim Mvurya. Ajenda kuu ikiwa ni kujadili maslahi na faida ya wakazi wa eneo la Kishushe kwa kutofaidi kutokana na mwekezaji mkuu katika eneo hilo kwa takriban miaka 3.
Sisi pale tuko na rasilimali tumepewa na Mungu, lakini mpaka leo hatujaona faida yake. So we are happy that mambo yetu umeyavalia njuga, na sana sana ukianza na mambo ya Kishushe. Nishukuru hilo.
Kama mtu anashindwa na majukumu yake, ma investors ni wengi kule nje ambao wako tayari kuja kufanya kazi, waheshimu community, wafanye CSR projects nyingi katika community. We have seen it. Good example of Kwale Titanium.
Tumechoka mambo ya umaskini, kuzunguka ndani ya umaskini, na Taita Taveta imejaa mali tele.
Aidha, wamempa mwekezaji huyo muda wa miezi 2 kukamilisha malipo hayo au abanduliwe katika eneo hilo.
Investor tangu aingie hajawahi kutambua community. Tumemwita kwa community hajawahi kuja. Tukafanya maandamano eti labda atasikia aje, akakataa kuja, hataki kuketi na mwananchi. Watu wanafanya kazi pale ya hand picking, lakini mpaka wakifanya kazi mpaka wagome, wasimamishe matrela ndo alipwe.
What we have also agreed is that this money should have an impact in the local community. So we would want to see in Kishushe that benefits have been accrued in terms of projects and other community issues that they may have.
Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.